Kero tulionao katika kijiji chetu cha Kigombe hususani maji. Kama kina mama, maji ambayo tunayo ni maji ya chumvi. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi ule ambao unahusisha wilaya tatu kama sikosei, Pangani, Muheza na Korogwe. Sijui umefikia wapi kutokana na tatizo la maji limekuwa ni sugu kijijini kwetu. Maji tulionayo hayapiki maharage, maji hayafui, maji hayo yani ni maji tu, hata kunywa yani tunakunywa tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba kwamba kero hili la maji ambao lipo katika kijiji chetu tupatiwe maji ambayo tunaweza tukapata huduma ambayo iko nzuri. Shida nyingine ambayo nataka kuomba mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, salamu alaykum.
Mwenyekiti, habari?
Salama bana, vipi huko?
Safi, endeleaje mwenyekiti?
Salama, mimi nipo Kigombe, wananchi wamenisimamisha.
Sawa.
Wana kero ya maji hapa, hakuna maji kabisa, kuna maji ya chumvi kabisa.
Sawa.
Wanasema hayapikii maharage wala hayafulii nguo.
Sawa.
Na wewe ndio mwenye dhamana wizara ya maji, lakini na wewe ni mtoto wa Kigombe na ni mtoto wa Pangani.
Sawa. Ni kweli.
Na wewe una maneno yako unasema ukipigana vita ugenini lazima nyumbani kuwe na amani.
Ni kweli.
Hebu toa neno bwana, wana Kigombe wafarijike hapa.
Kwanza ni kupongeza na kukushukuru mwenyekiti wetu wa mkoa. Tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wetu jamani. Lakini kubwa hilo jambo nilishaliona na mwaka huu wa bajeti Kigombe tumeiweka. Hivi karibuni tutampata mkandarasi kwa ajili ya watu wa Kigombe waweze kupata huduma ya maji safi, na mimi mwenyewe nitakuja kushuhudia signing ya mradi huo na kuwakabidhi wakandarasi ndani ya mwaka huu, na haiwezi kufika miezi 2 nitakuwa nishafika hapo mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, Mwenyezi Mungu akusimamie katika majukumu yako. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea kukuamini katika wizara hiyo, maana unaisaidia sana ndugu zako.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana mwenyekiti, asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Asifiwe. Kwa jina naitwa Mwasiti Hasani. CCM oye! Mama Samia safi, ninamuona safi sana. Swali ambalo nimekuja nalo hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kuhusu mwenyekiti wa mkoa, ni kuhusu shule yetu ya Kigombe.
Mimi mwenyekiti, sio mkuu wa mkoa.
Shule yetu ya Kigombe ina watoto 700 na upuuzi.
Subiri kidogo. Meneja, habari yako bana?
Salama mheshimiwa.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Nipo Kigombe bana.
Ndiyo mheshimiwa.
Wananchi wamesimamisha wakati naelekea Pangani.
Ndiyo mheshimiwa.
Wana kero moja katika swala zima la umeme kwenye shule ya sekondari.
Ndiyo mheshimiwa.
Na sisi tunavyofahamu katika miradi ya TANESCO
Ndiyo.
hiyo ameshaondoa kwa sababu bajeti hizo hakuna tena.
Ni sahihi kabisa mheshimiwa.
Sasa nikuombe kitu kimoja,
Ndiyo.
watume wataalamu wako
Ndiyo.
waje wapime tuone pale panahitajika nguzo ngapi.
Sawa kabisa mheshimiwa.
Kwa hiyo gharama itakayohitajika, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kusaidia ndugu zangu hawa, nitatoa mimi kwa ajili ya kupeleka umeme pale.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Naomba mpaka kesho nipate majawabu.
Kesho mheshimiwa, leo natuma timu ili kesho wafanye, kesho majibu yatapatikana mheshimiwa.
Ndio. Nakushukuru sana.
Sawa kabisa, nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ambayo leo mkazi wa kijiji cha Kigombe mke wake akipata kifafa cha mimba, daktari akisema sasa sikuwezi wewe ondoka, ni 60,000 70,000. Si kila mtu anaweza kutoa hizo 60,000 70,000 kwenda huko. Lakini halmashauri ya Pangani, wewe unatambua kwamba mimi naishi halmashauri ya Pangani na naishi halmashauri ya wilaya ya Muheza. Leo Pangani hata akiwa mkaramu akishaeleza shida yake, daktari akithibitisha, Land Cruiser itakuwa imefika na ataletwa sehemu husika kufanyia huduma ya haraka bure. Mungu nihukumie. Lakini sisi bado mpaka leo tuko tumefanya juhudi nyingi sana kuhama wilaya, lakini tumekosa namna ya kufanya. Tupe elimu ya kuweza namna gani tunahama tuende Pangani, kwa sababu Pangani tunafanana nao kama hao waliyosema hapo utangulizi, kuna Mchande, kuna mimi, kuna wengineo, tumefanana nao. Muheza sisi tuko tofauti, hawatutendei haki, kuna mambo mengi.
Ikiwemo swala zima la wananchi wa Kigombe kutaka kuhamia katika wilaya ya Pangani. Na mimi ninachofikiri watu wanaamua kutafuta njia za kuhamia Pangani kwa sababu Hawapati huduma inavyostahili, huduma za kijamii. Naamini lao ungekuwa mnapata huduma za kijamii zinazostahili, wala msingekuwa na malalamiko haya. Mimi wakati ule sijawa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, hata mimi pia nilikuwa nanilia na Kigombe waje Pangani, kwa sababu najua ungekuja kule ungetuongezea kura. Lakini sasa mimi mwenyekiti wa mkoa mzima nikisema nyinyi nendeni Pangani, kwa huyo mwenyekiti gani anapendelea kwao tu. Lakini nafikiri taratibu, kanuni za nchi yetu zipo. Watu wanapotaka kuhamia eneo jingine ama serikali inataka kugawa eneo kwenda eneo jingine, kuacheni kutokana na serikali kushauriana, lakini na kuwashirikisha pia ndugu zetu wa Muheza, kwa sababu Muheza ukisema maeneo ama wilaya zenye bahari katika mkoa wa Tanga, Muheza nao wanasema si tumo. Ukiwauliza mko vipi, akwambia si Kigombe. Kwa hiyo kuna wao kukubali kuachia tu eneo hili bure bure hili, nao inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tutakaa tushauriane ili hekima na busara zitumike, tuone mambo yanakwenda vizuri. Lakini swala zima la huduma za afya, hapa zahanati ipo, lakini zahanati ni kama vile sehemu ya huduma ya kwanza. Daktari unapokwenda wewe katika zahanati ile, atakutibu kutokana na hadhi iliyopo kwenye zahanati. Yanapomshinda lazima kupe transfer uende kituo cha afya. Na bahati nzuri, ilani ya chama chetu inaelekeza kila kata iwe na kituo cha afya. Lakini zipo kata huwa zipo jirani. Kuna kata mbili zinashare kituo cha afya kimoja kwa sababu jirani wao, lakini ziko kata tatu ziko jirani wanashare kituo cha afya kwa sababu jirani wao. Lakini hii Kigombe ni special zone kabisa. Yaani kiukweli kata hii inahitaji kituo cha afya. Sasa acheni tukakae na serikali, tuielekeze serikali, mkuu wa wilaya na ofisi yake hapa na mheshimiwa mbunge waje kwa ajili ya hili, na tutawaelekeza ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Muheza wasimamie hili ili kuhakikisha kwamba wanakuja kutengeneza mikakati mahususi tena ya haraka, ili vinapotolewa vituo vya afya kwenye mkoa wa Tanga, basi Kigombe iangaliwe kwa jicho la upekee, kwa sababu ina uhitaji maalumu katika swala zima la kituo cha afya kwa muda wa miaka mingi sana. Lakini lazima tuangalie sasa namna ya kuwapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu. Kuna dhambi gani afisa wa serikali kwenye sekta husika, kwenye kada husika, akaja Kigombe kwa sababu ya uspesho wa Kigombe ulivyo, akaja wakasaidia wana Kigombe? Kuna dhambi gani? Wakati mwingine ni pale chama tunapolegalega kuwatia msukumo wenzetu wa serikali kuweza kufanya kutekeleza yale majukumu yanayowapasa. Chama hiki chini ya uongozi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama hiki kwenye nafasi yangu ya kiuongozi mpaka mwaka 2027, ndugu zangu niwahakikishie, tumekuja kufanya kazi ya kuwasaidia wananchi wenzetu, hususan walio wanyonge. Hatujaja kuja kucheka na watumishi walio wazembe. Twaomba tutoe salamu kwa watumishi wote wazembe ndani ya mkoa wetu wa Tanga, watafute mamala pengine pa kwenda kufanya uzembe wao, sio ndani ya mkoa wa Tanga. Asanteni sana. Kidumu chama.